Yes, usiku umekuwa ni usiku mzuri kwa Paula na ankali wa Paula yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia shughuli nzima ambayo pia imefanyika hapa Masaki.
Ndio.
Ni uzinduzi wa Skin Lux ambayo pia Paula leo kwa mara nyingine tena anakuwa mfanyabiashara mpya. Kwanza Juma, kwanza hongereni kama anko.
Asante sana. Asante.
Okay, sawa. Najua Watanzania wanapenda kufahamu. Unajua Paula amekuwa kimya kwa muda mrefu. Tunakumbuka last time kama miaka miwili au ama mwaka mmoja alifungua biashara yake pale Sinza, akawa kimya, na leo tunazindua biashara nyingine mpya. Labda pengine kwa Watanzania wategemee nini kwenye biashara hii mpya ya Paula?
Paula ni mtu ambaye ni binti ambaye anapenda kujaribu kila kitu. Paula ameanza kwenye nguo, Paula alitaka kufungua mgahawa wa chakula. Paula akastaki, sasa hivi yupo kwenye vipodozi, kwenye mambo ya skin. Ni mtu ambaye anatamani kuwa bilionea mdogo. Yaani anatamani kuwa mtu ambaye ana pesa bado binti mdogo. Kwa hiyo anataka kujaribu kila kitu. Atakapostaki ndio hapo hapo. Mimi nimpongeze, ni kitu kikubwa kwa lika lake. Labda sasa hivi tungewaona ndio wale watoto ambao hawashikiki Dar es Salaam. Kila siku tungesikia skendo hili, skendo hili. Amejitahidi kujiengua kutoka katika skendo kwenye skendo za mjini. Toka amekuwa na Marioo, amekuwa ni binti ambaye labda tuseme Marioo kachangia kwa kiasi kikubwa kumtuliza Paula. Sababu sasa hivi Paula tungemsikia Paula sio nani, Paula sio nani, Paula, tungeanza kumhesabia tu orodha za watu, lakini ikafika kaona no, no, no. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu ambapo amenipa, na sasa hivi ana mtoto. Basi anaona huu ujana unakuja unapitaga, ukitumia vibaya ujana wako uzeeni utaitwa mtu mzima ovyo. Kwa hiyo hilo analizingatia sana. Kwa hiyo nimpongeze Marioo pia kwa kumtuliza Paula. Ehe, kaweza tena, mganga wake mzuri hajamuibia. Bwana, tuseme ukweli. Maana sasa tungekuwa tunaeleza kuna watu ndugu zetu sasa hivi list yao leaders inajaa. Toka alipotoka mpaka sasa hivi leaders inajaa mkubwa. Kwa hiyo tumpongeze tu Marioo, nimpongeze na Paula pia kuamua kutulia na yeye pia na kutuliza akili na kufanya vitu vya maendeleo vya kuonekanika katika jamii.
Okay, sawa. Juma, biashara ya skin imekuwa ni biashara ina umaarufu mkubwa sana. Watu wengi wanafanya biashara namna hii. Najua Juma, na wewe kwenye peji yako wakati mwingine una wafanyabiashara ambao pia mara nyingi wao una promote biashara zao kwenye mtandao wako. Imekuwa ni kuna namna gani amejipanga Paula kwa ajili ya kwenda kucompete na wafanyabiashara wengine ambao pia wanafanya biashara hii, ambao pia Paula anakwenda kuingia kwenye bidhaa ambayo labda pengine itakuwa na ushindani mkubwa sana?
Ushindani kwenye biashara upo, hauwezi kuisha. Kikubwa nilichoongea naye ni kuzidisha ubunifu katika matangazo. Unajua wafanyabiashara wengi wanafeli sehemu moja tu, wanaenda China au wanaenda Uturuki kuchukua mzigo wa milioni 100. Kontena limejaa makontena mawili matatu. Wanajua kwenda kulipa frame milioni 9, milioni 10 Sinza. Lakini wakifika kwenye matangazo wanastaki, wanaishia kujipiga picha na kurudi nyumbani jioni. Wekeza katika matangazo. Wapo vijana pesa wakufanyie matangazo. Ile ndio biashara inatakiwa itoke, iende kwa watu bila kelele. Sasa hivi dunia sasa hivi huwezi kuuza, utakaa ndani upige nazo picha biashara zako. Maana sasa hivi kuna wengine hawana uwezo wa duka, wanauzia ndani lakini biashara zinatoka. Umeelewa? Kwa hiyo nimemwambia awekeze sana kwa watu ambao wanaweza kumfanyia matangazo, kumpigia kelele ili biashara yake iende na watu waifahamu kwa ukubwa. Lakini akileta ubaili, vitu vyake atapiga navyo picha. Hilo ndio nimemzingatia, yani nimemsisitiza, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna makampuni ya hivi vinywaji hivi, vinywaji vyetu hivi tumekuwa navyo toka udogoni. Ni matajiri wale mabilionea, dunia nzima inawafahamu, lakini mpaka leo wanawagaia watu riziki, wanafanya matangazo. Yaani matangazo kwenye biashara ndo kila kitu. Huna matangazo, huna biashara. Utakaa frame, utapiga nayo picha, mwisho wa siku utafunga.
Ukimaanisha kwamba labda pengine aongeze ubunifu kwenye matangazo, kwa maana kwamba Paula naye ajichitue au
No, yani kujichetua kupo ni moja ya matangazo pia. Sio kujichetua kwa nia mbaya ukajitoa akili, jamii ikakutoa akili. No, no, no. Jichetue lakini kutokana na kile ambacho unakifanya. Unajua biashara ya vipodozi haitaki kelele nyingi, yani inataka vitendo, kumwaminisha mtu, mtu katumia, baada ya mwezi matokeo tumeyaona, na ndio wateja wanapokuja. Kwa hiyo ubunifu wake yani tutafute wale watu ambao wana uhitaji. Tunaona kabisa sura zao zina harara harara, chunusi sugu ambazo hazitoki, sijui michirizi si kitu gani. Wale ndio wawe mfano wa kutumia product kama hizi, ili wale wawe mashuhuda kwa wateja ambao wanakuja kutumia hizi skin
Lakini Juma, sawa, mwendelezo wa biashara za Paula zinakuwa zina changamoto kidogo. Tunakumbuka kama ni wakati mwanzoni wakati tunaanza, na wewe ni shuhuda, tulikuwepo pale Sinza, tulizindua biashara ya nguo, lakini pia mwisho wa siku mwendelezo umekufa.
Sinza ya hakuna.
Lakini pia Paula pia leo ameanzisha biashara nyingine mpya. Mwendelezo wako, mwendelezo nao pia labda pengine yatakuwa ni yale yale labda ya Sinza.
Kwenye maisha unaambiwa kama pasipo kuthubutu huwezi kuwa tajiri, pasipo kuthubutu. Ingia, ona hasara yako wewe ndio maumivu ya kesho wewe kujitutumua kufanya kubwa zaidi, ndio kujifunza kwako. Kwa hiyo Paula hizi huko kote alipotoka ni sehemu ya njia ambayo nini anajifunza. Hapa yupo sasa hivi kwa sababu anapenda urembo, anapenda nguo kuvaa. Umeona, kaona biashara nguo haimlipi.
Kwa maana hiyo ya Sinza imekufa.
Biashara ya Sinza niseme imekufa, labda atakuja nao kwa next time. Kwanza ndio maana kaanzisha hii.
Imekufa ipo.
Biashara haifi, biashara inapumzika, unapumzika biashara haifi. Yaani wewe ukitaka kuizalisha unaizalisha tena wewe kwa staili nyingine. Umeona kama haikuzalishi matunda, unaipumzisha, unakuja na biashara nyingine. Ukiona hii imestaki imesimama vizuri, unaweza kurudi tena huku ili kule ulipokuwa unapata funzo kwa wenzio. Kuna watu sasa hivi wana miaka 10, 20, watu wanajichetua vibaya mno. Wanajichetua vibaya mno, lakini biashara mwisho siku wanaishia kukopa. Kuna wasanii wanakopa nguo za watu. Wasanii nao wanaongoza pia kurudisha maendeleo ya watu nyuma, wafanya biashara wanakopa sana. Jamani, Imeda anajua.
Ya kweli haya.
Anajua huyo Imeda. Wasanii wanakopa sana bwana, maduka.
Wasanii wanachangia kuua biashara za watu wengine.
Maduka ya Sinza wanachangia. Nitakutagi. Wana hizo nyingi sana. Nitakutagi wewe mtu wa shida. Mtu kaikeza mzigo wako wa milioni 100 naomba nitakutagi. Tagi lako unanisaidia nini mimi? Nunua, muungishe mfanya biashara. Mwisho wa siku yule akifunga duka wewe ndio utaanza kumcheka. Ujamaa kwenye biashara ni sumu kubwa sana. Sana sana sana.
Okay, sawa. Wakati wanazungumza pale ukimpa pongezi Paula, moja kati ya kitu ambacho nimekusikia umezungumzia kuhusiana na nyota ya Paula na Marioo zinaendana. Una uhakika gani kama zinaendana?
Zinaendana kwa matendo ambayo tunayaona sasa hivi.
Yapi?
Paula amekuwa brand ambassador kwenye makampuni tofauti tofauti. Umeelewa? Paula amepiga hatua. Tena sio brand ndogo, ni makampuni makubwa anafanya nayo kazi sasa hivi. Ni binti mdogo. Angekuwa na skendo mbaya, asingeitwa tena makampuni, asingempa mahela, asingekuwa anatangaza. Umeelewa? Paula sasa hivi amesimama, ni mama, ana mtoto na ni mtoto wa superstar Marioo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuseme nyota pia zinaenda. Unaweza ukaingia kwenye mahusiano na mtu, badala ya kwenda juu vitu vyako vikaanza kutitia titi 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 mama titi titi, waganga wote tunamaliza mama tiki tiki, kumbe nyota ya bwana bubu, nyota haiwaki, haishaini. Sasa huyo mtu unamng'ang'ania kazi gani? Achana naye, nenda kwa mtu mwingine. Hivyo kwa hiyo niseme tu nyota zao zimeendana. Pasipokuwa na nyota kuna Mungu pia.
Okay.
Mungu amewatunuku, Mungu ndo alimpa daraja lake aliwe Marioo, basi na ndo hayo baraka hizi tunaziona sasa hivi.
Juma, umekuwa unalipigia sana kelele swala la ndoa na nimekuona pia umeshout pale ndoa, watangaze tarehe ya ndoa. Hivi unahisi shida hapa ni nini?
Shida sio hawa wahusika wawili, wala shida sio wazazi. Shida ni wao wenyewe kujipanga, kwa sababu mpaka sasa hivi pande zote mbili wanafahamiana. Upande wa kina Paula, upande wa kina Marioo, na washakubaliana. Paula anabadilisha dini, anasilimu, anakuwa Muislamu. Hilo limeisha, wazazi wote wameshakubali. Sasa kilichobaki ni wao, Marioo yeye kwenda kule kutuma wazee na kupeleka barua. Wazazi wa Paula wanamsubiri Marioo muda wowote, wakati wowote apeleke barua, kwa sababu labda unajua kila kitu ni mipango, huwezi kukurupuka. Kuna vitu vyake ambao yeye ni star, anaona kuna ndoa za mastaa kina Nandy kina nani wanafanya kila siku mikwala, umeona? Kwa akifanya kwa udogo pia inakuwa sio jambo jema. Labda anajipanga afanye kwa ukubwa kutokana na jina lake, status yake, aweke sawa.
Hivi shughuli kama hizi Harmonize huwa wamwalike?
Yeye mwenyewe anatoka kwa watu, ila amu anatoka jamani, mnyonge mnyongeni haki yake.
Anatoka.
Jamani hilo mbaya gani? Kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe alivyojiweka. Labda unajua amo kwani karudi South, nimeona kama yuko South Africa. Hajarudi, angekuwepo labda angealikwa, angekuja.
Wangekuja anaga yule ana yule.
Na yule angekuja, yule anaga, yule anaga mshipai bwana, angekuja.
Kingine kimoja kati ya kitu ambacho tulikuwa tunateta kidogo pale na Chance, nikawa namuulizaje, mbona shughuli nyingi za Marioo watu wa Wasafi Mara nyingi tunamuona tu Juma peke yake. Shida huwaga ni nini Juma?
Baba Levo anakujaga.
Baba Levo tu sasa.
Baba Levo anakujaga, mimi nakujaga.
Sasa Baba Levo na wewe na Juma tu.
No, unajua labda kutokana na program zinakuwa tofauti, zinaingiliana na muhusika labda Marioo au nani, sio Wasafi tu, sio Marioo tu peke yake. Kuna watu wengi wanaandaga event zao, kuna misiba ambao hakuna shida, labda ratiba.
Kuna shida labda pengine katikati.
Sasa hivi unajua Diamond yupo nje ya nchi. Umeona?
Lini Diamond ameenda kwenye shughuli ya Marioo?
Nani?
Diamond mara mwisho ameenda kwenye shughuli ya Marioo lini?
Shule ya Marioo sasa kadi zinapokuja labda anakuwa yupo. Anakuja. Mbona mastudio huko wanakuwa wote, wanashinda wote, wanafanya nini makazi yao wote pamoja? Hakuna shida yote.
Juma si watu wazima Juma.
Ndio anakuambia mtoto mdogo una ndevu wewe za pua.
Ndio utuambie shughuli mara ya mwisho.
Hakuna shida, hawana shida kwa sababu juzi si mmeona jamani studio. Au ila studio hamjaliona kama walikuwa wote.
Sasa zinatokea bahati mbaya, so kwani kule wanaalikana kule, so nakutana from nowhere.
Hao wanalikana wana kazi labda huwezi jua. Wana kazi wanakuja kutoa kwa sababu wale wasanii bwana. Unajua shughuli kama hizi shughuli sio big issue hivyo. Unajua shida msiba utokee mkubwa, mtu asipotokea kweli msiba ni jambo ambalo, lakini shughuli hizi jamani, kula wali na kupiga makofi na kuondoka, yani sio vya kulaumiana jamani.
Lakini Marioo mara nyingi sisi kwenye shughuli za Wasafi tunamuona anahudhuria vizuri, akiitwa anaenda, tunamuona mara nyingi.
Marioo anajitoa.
Marioo anajitoa mara nyingi ya. Ila sasa ndugu zetu sasa kwenye shughuli la ndugu yetu inakuwa kipengele.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia hata katika video ya Marioo, D-Voice alikuwepo. Tuangalie hilo, D-Voice alikuwepo. Kwa hiyo kuna ushirikiano. Mtu akipata nafasi anakuja, asipopata nafasi basi atatuma mtu mwakilishi anakuwepo. Jamani, mnataka mtu aruke kwa sababu fulani kaalikwa, basi Watanzania wanataka kumuona. Jamani, sio hivyo, ache riziki tena akimbilie shughuli. Sio kweli. Mkimuona Tanzania mtu yoyote yule, awe Diamond, awe Zuchu, awe nani, awe nani, labda hajapewa mwaliko. Mmemuuliza Marioo katoa mwaliko? Labda hajatoa mwaliko, maka tuangalie huku na huku. Katoa mwaliko? Mbona Jux hapa yupo? Mbona muulizi kuhusu Jux? Kwa nini Diamond au WCB? Mbona Harmonize hayupo? Mmeniuliza kuhusu Harmonize, Harmonize yupo South Africa.
Hatuwezi kutaja yote sasa.
Na una lolote muone kidevu keka kona sambusa.
Hatuwezi kutaja. Kwanza jamani nikajua Pastor Tony.
System. Ya bwana tafadhali. System. Mtu wa system.
Mzee wa gesi.
Basi Tony aniache kidogo. Aniache kidogo.